Mheshimiwa Zainabu Katimba, swali la nyongeza.
Nashukuru sana kwa majibu mazuri ya serikali, lakini pia nashukuru kwa kuchukua ushauri wangu. Na maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa mkakati wa kufikia uchumi wa viwanda unalenga pamoja na mambo mengine kutatua changamoto ya ajira hususan kwa vijana, na kwa kuwa viwanda vya ngozi nchini vinakabiliwa na changamoto ya kodi kubwa katika malighafi ya kuchakata ngozi, je, serikali ina mkakati gani wa kutoa tax incentive kwa viwanda vinavyozalisha mazao yanayotokana na mifugo ili kufikia malengo? Lakini swali langu la pili, je, serikali haioni haja ya kuwa na breeding program ili kuongeza kiwango na ubora wa mazao yanayotokana na mifugo Tanzania?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa ruksa yako naomba sasa nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Zainab Athmani Katimba, na naomba nimpongeze sana kwa maswali yake mazuri yanayolenga katika kuhakikisha kwamba Tanzania ya viwanda inapatikana, lakini pia tunazalisha ajira kupitia sekta yetu muhimu ya mifugo. Swali lake la kwanza linaeleza juu ya suala la kufanya mkakati au serikali na mkakati gani wa kuweza kuvipendelea viwanda vyetu vya ndani katika tasnia ya ngozi. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara yetu tayari imeshapeleka mapendekezo Wizara ya Fedha ya kuhakikisha kwamba kodi zote zinazotozwa katika accessories za uchakataji wa ngozi ziweze kupunguzwa ama kuondolewa kabisa, ili kusudi kuweza kuhamasisha uwekezaji zaidi kwenye tasnia hii ya ngozi. Sambamba na hilo, tumehakikisha tunapendekeza Wizara ya Fedha iweze kuongeza viwango kwa bidhaa zinazotoka nje ya nchi kuingia nchini za ngozi, hasa za mitumba, ili kusudi kuweza kudiscourage uagizaji wa bidhaa hizo na uwekezaji zaidi ufanyike ndani ya nchi yetu, na huu ndio mtazamo wetu kama Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Mheshimiwa Naibu Spika, swali lake la pili Mheshimiwa Zainab Athmani Katimba linahusu mpango mkakati wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi ya kuweza kupata mifugo bora. Tunao mpango wa kuhamasisha tunaita artificial insemination au uhimilishaji wa mifugo yetu, na hii tumefanya kuanzisha vituo maeneo mbalimbali, takriban vituo 6 katika nchi, na tunacho kituo kikubwa sana pale Arusha cha Nike pale Usa River ambacho kinazalisha mbegu bora, na vile vile zile mbegu zinatawanywa katika hivyo vituo vingine vilivyoko kote nchini. Sambamba na mkakati huo, tumekuwa tukinunua mbegu bora hata kutoka nje ili kuweza kuja kuongeza ubora wa mifugo yetu tulionayo hapa nchini. Na sambamba na hilo pia tunakwenda katika kuhakikisha kwamba tunaboresha sheria yetu ya mbari za mifugo ili kusudi kuweza kwenda sambamba na mabadiliko hayo tunayoyataka ya kuboresha mifugo yetu hapa nchini ili tuweze kupata nyama bora na tuweze kupata maziwa bora na kwa wingi. Asante sana.